Maneno mengi tupo.
Asante, na kuona unatoka kujisaidia.
Bana, nimetoka kufanya usafi. Tunajua mambo mengine tena hapa.
Amani amani lakini.
Amani.
Sawa.
Tupo.
Asante. Mimi kunitokako sio kwema.
Sio kwema? Kivipi yani? Kuna nini?
Si unamjua yule mwenyekiti wetu Parapara?
Huyu mwenyekiti huyu mzee Parapara?
Huyo huyo.
Namjua, si mwenyekiti wangu huyu.
Navyomtaja vizuri sasa. Mwenyekiti wangu Parapara. Na yani hujui kitu ambacho kiko nyuma ya pazia. Unajua Parapara anatoka na mke wako.
Mke wangu? Mke wangu huyu huyu.
Sasa una mwingine tofauti na huyu?
Haiwezekani hiyo. Mwenyekiti hawezi akatoka na mke wangu mimi.
Sawa. Na nilikuwa najua hutaamini. Wewe kama unakataa tunza zako wachukue.
Haiwezekani.
Sitadiuzi anataka madaraka kwa tamaa na urafi wa kuongoza, huku akisahau uongozi ni utashi na uongozi sio ujuaji au ndoto ya alfajiri.
Okay.
Mwenyewe. Mwenyewe.
Amani, amani.
Amani. Niliposikia pi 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 nika mwenyewe.
Mwenyekiti wewe, mwenyekiti.
Tengwa kauli. Niite vizuri. Niite vizuri, niite vizuri.
Mwenyekiti ajaye.
Amani, amani. Vipi? Kwema utokako?
Huko ni kwema. Ndio maana huu umbea nilikuwa nakuletea kwako. Namshukuru Mungu tumekutana hapa.
Amani?
Amani.
Amani?
Amani amani.
Vipi kwa Senya wamesema?
Ndio nilikuwa nakuletea huo umbea sasa kwako. Kwa Senya nimemchongelea mwenyekiti sawa? Nimemwambia natoka na mke wake.
Noia, noia.
Kweli Senya nilienda kumpambia vibaya mno.
Hapo hapo ndo ninapokupendea. Ndio maana nataka nikiwa mwenyekiti we mgambo wangu.
Mwenyekiti ajapo ndo unanifurahisha sasa. Naweza kupigiza kenye. Yaani mgambo tena. Hii ni kazi nimeipata.
Sasa basi, umuhimu zaidi nataka nikupe mchongo mwingine.
Ndo nilikuwa nataka hapo sasa.
Nataka nikwambie hiki. Nenda kwa Sema.
Sitadiuzi anataka madaraka kwa tamaa na urafi
Ukienda kwa Senya mvuruge. Mwambie mwenyekiti anataka auze kwake.
huku akisahau uongozi ni utashi
Mwenyekiti anataka yani vitu ambavyo vitamfanya Senya.
na uongozi
Basi sasa sikia, kabla hujanipa huo mchongo, kila nyumba ina namba yake. Wewe nizingatie chochote kitu. Kila kitu kiende sawa.
Ila tutafute kazi.
Sasa kama sio hii kazi, mbona unaniagizia?
Amani?
Amani. Amani, amani.
Sasa
Hizi zenyewe.
ondoa shaka.
Hapo umeniziba mdomo, ila sijakaa kuna watu hapa wametuchoma. Mwenyekiti wananiona anasema mwenyekiti wanapeana rushwa. Basi hapa kazi yako inaenda safi.
Na imani kila kitu
Safi.
basi niende. Kabla sijaenda upigie kale kwanza. Amani,
Amani mwenyekiti. Mwenyekiti. Amani. Amani.
Eh?
Amani. Aise Mungu anipe nini? Naenda kupata kazi mie. Mwenyekiti ajaye. Mwenyekiti. Ah.
Nikupe nimbe. Nipe hiki, nipe hiki.
Weka bana. Hamna shida.
Sawa. Amani, amani.
Amani.
Amani, amani.
Amani ndugu yangu.
Amani, amani.
Nini amani? Nipe umbea baba.
Sawa sawa.
Ehe, nipe umbea baba.
Sasa umbea huyu ni wa moto moto. Nikupe nisikupe?
Ah, nipatie bana umbea.
Nikupe nisikupe?
Nipe.
Tena kupa kabla hujapoa.
Ongea vizuri baba, unamwaga.
Namwaga nini na wewe? Sasa sikia, kwanza nipe chochote kitu sasa.
Ah, hela tena?
Hey!
Ah, baba we na hela wewe. Mimi sina hela bana, we nipe umbea. Hela kitu gani?
Sawa. Sasa sikia, kwa sababu ni mumbea kwenye kijiji hiki. Mimi nitakupa hivi kede kede. Unamjua yule mwenyekiti wetu Parapara?
Mwenyekiti Parapara? Ninamjua.
Unavyomtamka vizuri namjua.
Yes, tunamkubali.
Sawa, mnakubali. Ila ujue anataka kuuza nyumba yako. Pili anataka kuuza shamba lako. Tatu sasa funga, anatembea na mke wako.
We.
Ameshacha.
Huyu mwenyekiti Parapara?
Huyo huyo, kuna nani mwingine?
Mwenyekiti huyu unayemjua mimi, huyu mwenyekiti mpya?
Huyo huyo.
Acha masiala wewe.
Ndio maana Nisikilize vizuri.
anatafuta nini huyu?
Ndio maana nimekuja kabla watu hawajajua vizuri, nikupe kwanza. Ila usifanye vurugu yoyote, mimi nakuaminia.
Sawa.
Sasa sikia, kuna mchoko mwingine.
Mchongo gani tena na wewe?
Wewe ni nguzo hapa kijijini kwetu.
Nafahamu.
Basi sasa tunataka tumpindue yule, kwa sababu unani uongozi wao, akitoka mama yake anaingia babake, babake mtoto wake, mtoto wake nani? Sasa huo uongozi tumeuchoka, ni wa zamani.
Unaupinduaje sasa?
Tunataka sasa hivi tuongoze na kijana mmoja anaitwa Stadius.
Stadi yule yule mwenye ka koti ka kwazima yule.
Eti wakakuazima yule ana hela. Tuongoze na kijana.
Ana hela wapi? Koti akaliniazima mimi bado hajarudisha.
Eti amekuazima wewe. Sasa cha kufanya kitu kimoja, kwa sababu wewe ni nguzo kwenye kijiji. Yule ni tajiri, tumwamini hiyo.
Tajiri wapi? Lile koti alikuja kuniazima hajarudisha. Twende kwenye point Kwa hiyo tunafanyaje?
Yani Point iko hivi, nisikize kwa makini. Tumchague yule kijana, ataleta maendeleo.
Kweli?
Niamini mimi. Yaani yule ndo kiongozi bora. Ataongoza vizuri. Na hizi kesi zenu mnazosikia ati yule anataka kuuza nyumba, anaweza akasolve. Tunataka tuwapindue wale. Yani kwa sababu anajimikisha, anatoka huyu, anaingia huyu. Baba yake alifariki, akamuinania, akampa uongozi Parapara. Ehe, na Parapara atampa nani? Si umo uongozi. Sasa tuwatoke na nje, tuongozwe na vijana. Kama Stadius, unamwona?
Kama unakuja kuja hivi.
Sio kuja kuja, mimi nakuacha hapo, wewe fanya research zako, uangalie ni kweli.
Basi hilo nitalifanyia kazi.
Mimi naondoka. Inauma ayumi. Umbea ni mzuri sio mzuri?
Wewe nenda bana. Ya huyu mtoto kwa umbea huyu atakuja afi. Parapara huyu mwenyekiti anatembea na mke wangu. Yana anataka auze nyumba yangu, auze kiwanja changu na mke wangu tena na yeye. Hili linawezekanaje hili?
Uchokozi.
Sema nao mimi, sema nao. Hiki kichwa
Nisike Kuzua
jamani. Sisi ndo tunarudi 2024.
mipango.
Sitadiuzi anataka madaraka kwa tamaa na urafi wa kuongoza.
Sasa Una shida na mlima au una shida na kutembea?
Kuwa kisahau uongozi ni utashi
Nitakuacha mimi. Kila mtu ana shida zake.
na uongozi sio ujuaji
Hapo nikuache hapo useme oh, sikupeleka mimi mchoyo.
au ndoto ya
Waganga mpaka huku.
Wewe unataka kutibiwa au hutaki?
Chokasi. Omukabanga kununda tukane.
Kama hutaki urudi sasa, kila mtu ana matibabu yake.
Ni are, ni are.
Utaki wewe, huyo mganga masabuni ndo ananipa kila kitu. Nakuwa nafika mbali kwa sababu ya masabuni.
Yo.
Hey.
Iwe chewe.
Kama hutaki nakuacha.
Ah, ona, ona.
Nakuacha. Ona nini sasa, una matatizo au wewe una? Mimi nakuacha sasa.
Nina sawa.
Ni sikendo kuzua mambo bila mipango. BALAA la Mwenyekiti
Ingolebe, ingolebe, ingolebe. Wanakunywa umwe. Wanakunywa kwenye kilinge changu hawa. Hawa watu washenzi kweli. Ndio waloga makalio yao. Wote mapunye, mapunye. Ingolebe, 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 ingolebe. Alafu naona vijana wawili wanakuja. Wanakuja kwa shangwe. Wanakuja na vishundo vyao ovyo ovyo. Wanakuja bila taarifa na vishundo vyao.
Yaani umeona? Ndio kwa mtaalamu wangu sasa nimefika.
Nimewaona. Ebe, ingolebe, ingolebe.
Ndio tumefika hapa kwa mganga. Mbaya. Ah, sana sana. Pita pita. Pita pita tumefika. Supite.
Toa kishindo chako hapo. Toa.
Amani.
Amani wewe kanu. Afurie.
Mtaalamu wangu.
Acha kushika. Acha. Mara ngapi nishakukataza kushikashika vitu hivi? Ikubadilisha kama kuku. Oho. Utaleta mzozo.
Mtaalamu wangu. Leo nimekuja na jambo jingine. Nimemleta huyu hapa. Ana shida zake. Ila kabla hujamtibu, njoo kwanza tuongee. Njoo pembeni tuongee. Njoo.
Kula chuma hicho.
Ama.
Na wasiwasi na huyu muone.
Sasa umeona mganga mfiki. Kwa sababu mimi nimekuteua ufanye hivi. Wewe mganga fiki, huyo jamaa ana hela. Tumpige hela, kila mtu apite zake. Tusijuane.
Ondoa shaka, yani hapa tunampiga hela nyingi sana kwa babake afu na harusi tu anyasi.
Bye.
Ah, mganga.
Unapona hapa, yani kila kitu kinaenda sawa kwa mganga wangu mbuzi.
Amani.
Nakuja na kishindo cha Washami. Kijana, shida yako naijua mimi. Naijua toka zamani. Tena naijua vizuri sana. Matatizo yako yote yamekwisha. Najua shida yako. Ila ni kwa kuomba kitu hiki kimoja. Naomba unielezee kwa ufupi shida yako. Kwa ufupi tu.
Asante mganga. Mganga, shida yangu mimi nataka niwe mwenyekiti wa hiki kijiji, yaani nikitawale hiki kijiji. Halafu na vitoto vya 2000 na wake zawa hizo zile za kijiji hiki na rushwa rushwa hizi ndogo ndogo.
Wewe kijana malaya. Malaya wewe.
Mimi kamalaya.
Malaya wewe kijana, mshenzi kweli. Unapenda sana vitoto vya 2000 rushwa. Unapenda sana eh? Kijana, cheka. Cheka. Umemaliza kila kitu. Sasa wewe malaya, hapo ndio umefika kwa mganga mbuzi. Hapo kwa mganga mbuzi wanapona watu wengi. Huo malaya utaufanya sana mpaka utakimbia mwenyewe. Kwa wewe na wewe utakuwa mmoja wao waliopona eh. Kwa hapo umeshamaliza kila kitu. Kwanza, nashtukia game. Uwezi ukaenda kwa mganga, ukaenda kanisani, ukasali hata kama kwa Mwamposa bila kutoa sadaka. Sasa kuna kaka wimbo ndani kaimbe, umeona? Sawa? Sawa eh? Sawa.
Ndio.
Nilikuwa naimba unaenda hivi. Tunacheza hivi, sawa? Aya, ingolebe, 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 ingolebe.
Ah, mganga utakuja univuruge.
Tulia. Kijana. Sasa naenda kukupa dawa, umeona? Kabla ya kutoa dawa, dawa hii haitoki bure bure. Mpaka utoe nini? Sasamba. Naomba utoe hela zote zilizomo mfukoni mwako. Usibakize hata chembe. Ukibakiza unakufa, unakwisha. Sasamba, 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 sasamba. Oya we, tia hela.
Kingingi.
Tia hela.
Kingingi.
Tia hela. Tia. Usipeleke maua, tia hela. Tia hela. Hata kwa mganga. Tia, usipeleke maua, tia hela.
Kingingi.
Usipeleke.
Kingi.
Tia hela.
Kingingi.
Sasa kijana, wewe kijana una baya. Wewe kijana una baya. Hapa dawa utapata. Tena utapata eh. Mbona hii hela, hizi hela sio nafaidika mimi, ni mizimu. Umeona eh? Mizimu ndio inafaidika. Nenda kuipa mizimu, inazidi kunipa utaalamu zaidi ya kuwatibu nyinyi hapo. Wewe kinyampasira. Wewe toa dawa, toa dawa. Toa dawa. Toa dawa. Sasa kijana, tatizo lako limekwisha kwa dawa hii hapa. Bora hii dawa utakuwa unaoga usiku saa 8 usiku kwenye uwanja wako nyumbani kwako pale, umeona? Umeona kijana? Unaoga, unaoga kidogo, tunamimina kwenye maji, unaoga, unaoga. Uchi, uchi, sawa? Hakikisha mtu yote asikuone. Hii dawa ndio itakayotibu matatizo yako yote. Umeona eh? Itakutibu matatizo yako yote. Kama umalaya utaufanya sana, utaufanya tena vizuri sana. Hakikisha mtu yote asikuone. Unanielewa wewe? Unanielewa? Chukua. Unapokeaje hivyo? Mimi nakupa kwa mikono miwili alafu unachukua kwa mkono mmoja. Zarau, zarau. Acha kutetemeka mtoto wa kiume, kaza. Cheki.
Mganga, tunaweza tukaondoka?
Mnaweza mkaenda.
Wewe tangulia, tangulia kwanza. Hizo hela ambazo ametoa. Tumecheza game. Ukinizunguka na kuchinja. Ah, sema mganga.
Ingolebe, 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 ingole.